Ni mimi niliyeahidi na leo ninaahidi kwamba nitarudisha mashindano ya mpira wa miguu ya kata kwa kata, ili kwenye kata vijiji na vijiji vishindane, vikisha shindana vitengeneze timu ya kata na timu za kata hizo zote niziwezeshe na hizo za vijiji. Kazi yangu ni kununua mipira, kununua jezi na kununua viatu ili vijana waweze kujiajiri kwenye mpira. Nitawaleteeni hivyo vitu ili ndugu zangu wa Muheza na nyie muweze kunufaika na michezo. Kwa upande wa sanaa, ndugu zangu, ninajua kuna watu wenye vipaji. Hata hapa Muheza wapo wanawake na wanaume wenye vipaji. Kuna watu wanatamani kuimba mziki wa kumwimbia Mwenyezi Mungu kama kina Rose Muhando. Kuna watu wanatamani kuimba kaswida ili wamwimbie Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanatamani kuimba Bongo Flava. Mimi nitawasaidia. Kazi yangu na kwenda kujenga studio ya kisasa. Yeyote mwenye mziki wake mzuri ni kurekodi bure. Muheza we, Muheza safi. Hivyo ndugu zangu, swala la kipaji hakina uzee. Hata wale wenye kutaka kuimba nyimbo za kitamaduni numwiyereko, wote tutawasaidia kurekodi ili tuweze kuenzi utamaduni wetu, tuweze kuienzi sanaa na iweze kuajiri vijana wengi, na kutoka Ngara tupate wasanii wazuri watakaoitambulisha Ngara. Kipindi kingine na umma unakwenda Mtwara, ukisema natokea Ngara wanasema kabisa huyu ni Mrundi, wakati wewe nyumbani kwako ni Muheza. Muheza wewe. Ili niweze kukomesha hilo, ni pamoja na kuhakikisha mnapata vitambulisho vya NIDA, na ni pamoja na kuhakikisha tunapata wasanii wazuri wanatutambulisha. Ukisikia Kigoma unajua kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Linex. Huko wanatambulika watu wa Kigoma kwa sababu wana wasanii wazuri.